Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities kwa Kiswahili, ikiwa leo ni Ijumaa Kuu, Ijumaa ya Aprili tarehe 15, 2022. Ujumbe wetu leo unasema kuandaa mataifa kwa kuja kwake mara ya pili, na neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 7, nao unasema, na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, Bwana aliagiza, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Bwana Yesu alitupa ujumbe. Ni ujumbe wa wokovu kwa ulimwengu wote ambao aliukamilisha kupitia kifo chake na kufufuka kwake. Tunatakiwa kuhubiri ujumbe huu mpaka atakaporudi tena kama alivyoahidi, kwa sababu muda wa kurudi kwake umekaribia kuliko tunavyodhani. Lazima tuhubiri Injili sasa tukiwa na uharaka mkubwa pamoja na ufanisi mkubwa pamoja na wepesi kuliko ilivyowahi kufanyika. Hii sio dini. Ni kuhusu Yesu Kristo na ujumbe wake ulio hai, kwamba alikuja akafa kwa ajili ya watu wote, na kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu ili kwamba tuwe na uzima wa milele na kuingia katika ushirika na Mungu, na kwamba anakuja tena kuwachukua wale wote wanaomwamini. Alitupa ishara zinazotangulia kuja kwake, na tunaona ishara nyingi kati ya hizo zimetokea katika ulimwengu wetu leo. Hakuna muda uliosalia, ndio maana tunahubiri na kumuita kila mtu atubu. Katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 28 neno linasema, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Biblia inatupa maelezo ya kuvutia sana kuhusu kuja kwake. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Unaweza kuona kwa nini unalazimika kujiandaa kwa kuishi kwa ajili yake kila siku, ukijua kwamba kuja kwa Bwana mara ya pili kumekaribia kuliko inavyodhaniwa. Chukua mawaidha kutoka katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 4. Zingatia moyoni, ishi kwa uangalifu, kwa kusudi ipasavyo na kwa usahihi, si kama asiye na hekima na asiye na akili, bali mwenye hekima. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao humtukana yeye aliye peke yake Mola, Bwana wetu Yesu Kristo. Abarikiwe Mungu kwa neema yake isiyo na kipimo, hekima yake na rehema yake ambayo amemwaga kwa kanisa lake, ili kwa ufanisi liweze kutangaza Injili na kuimarisha haki yake duniani kote katika siku hizi za mwisho. Katika Pasaka hii, hubiri Injili kuliko ambavyo umewahi kufanya. Wageuze wengi kutoka gizani na kuwaingiza katika utukufu wa uhuru wa wana wa Mungu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, kwa bidii kuu na uharaka nahubiri Injili ya haki kwa nguvu isiyo ya kawaida, nikiwanyakua wengi kutoka kwenye uharibifu na hukumu, na waingiza katika ufalme wetu wenye utukufu.
Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Neno linasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na katika Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22 neno linasema, mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa. Maranatha. Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6 neno linasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.